Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Je, bwana, mara baada ya mchezo hapo jana kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na kutofanikiwa kuweza kutwaa ubingwa, leo hii wanatarajiwa mapema kabisa kuweza kuwasili hapa kunako ardhi ya Tanzania wakitokea moja kwa moja huko USM Alger ambako waliweza kucheza mchezo kwenye mechi ya fainali ya kombe la shirikisho, na wataweza kutumia takriban masaa 7.5 kutoka huko Algeria kuja kuingia hapa katika ardhi ya nyumbani, nazungumzia ardhi ya Tanzania, na unaambiwa tayari kikosi kimekwisha kuondoka huko katika ardhi US ya Algeria na kuja kuikamata njia, kuja kulikamata anga moja kwa moja kuwasili hapa nchini, na tayari kikosi hicho chenye takribani watu 259 kipo safarini kuweza kurejea hapa nchini kuweza kuhakikisha kwamba taratibu zingine zinaendelea, mbali na kwamba wameweza kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, basi wanakuja hapa Tanzania kuweza kuhakikisha kwamba wanajiandaa na mchezo wa kombe la FA, nazungumzia Azam Sports Federation, ambako watacheza fainali dhidi ya timu ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa pale katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Na ukiangalia kikosi cha Yanga hapo jana kiliweza kucheza mchezo safi, kiliweza kushinda, lakini faida ya goli la ugenini likaweza kuwapoteza Yanga Sport Club ambao waliweza kuipata USM Alger katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Endapo Yanga Sport Club wangepata ushindi au wangepata sare ya 1-1 hapa katika uwanja wa Mkapa, basi moja kwa moja leo hii wananchi wangejaa pale katika uwanja wa Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweza kuwapokea wananchi wakija na kombe la shirikisho barani Afrika. Pasipo na shaka wananchi wanakosema wamekufa kiume, wameweza kupambana. Ukiangalia katika uwanja mgumu, uwanja wenye kelele nyingi, uwanja wenye watu kama siafu, waliweza kuibuka na ushindi, waliweza ku maintain ile pressure na wakaweza kucheza mchezo safi, wakaweza kumiliki mpira, lakini cha ajabu mpira una matokeo ya ajabu sana, mpira una matokeo ya kuweza kuumiza. Mara baada ya dakika 90 za mchezo kuweza kumalizika, mtu mzima akaweza kutoa chozi, watu wazima wakaweza kuinamisha vichwa chini kuweza kulia wakionyesha kwamba wameumizwa na matokeo, lakini pia wameumizwa kuweza kuona katika hatua za mwisho za kuweza kulitetea kombe la shirikisho barani Afrika, kuandika historia na kulileta kombe la shirikisho barani Afrika hapa katika ardhi ya Tanzania, wanakosa kuweza kufanya hivyo. Na ukiangalia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sport Club, na mzungumzia Profesa Nasreddine Nabi, ameweza kusikitikwa na kuweza kutoa chozi pasipo kumsahau mchezaji bora na mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na mzungumzia Fiston Kalala Mayele, naye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye waliweza kutoa chozi na weza kububujika hapo jana katika mchezo ambao ulichezwa katika ardhi ya Algeria, Yanga Sport Club akicheza kwa mara ya kwanza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na moja kwa moja pasipo kupoteza muda bwana, tutakuwa pale katika uwanja wa Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweza kukuletea moja kwa moja mapokezi ya Yanga Sport Club. Unaambia mwananchi lazima ujitokeze, mwananchi lazima uende kuwapokea mashujaa wako ambao wameweza kuipigania vyema bendera ya Tanzania na nembo ya Yanga katika ardhi ya ugenini hapo jana katika mchezo wa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utahakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Bwana, mimi naitwa Baba Paroko na hii ni Sanga TV.